Baada ya introduction, sasa hivi tunaanza kukodi, na kama nilivyosema kwamba katika episode hii tutakuwa tunaongelea regular expression. So kama nikienda katika project yetu, nita create new file. Ili file nitaliita regular expression .php, sorry, .php, na humu ndani nitaweka HTML kama tulivyozoea. Kwa hiyo katika Visual Studio Code unaweza ukaandika HTML hivi, itakupa syntax ya HTML5. Pia nita enter. Baada ya hapo naweza nikibonyeza tab, nitaandika title hapa, nitasema regular, nitaandika tu xp, alafu nitasema hii ni page. Alafu baada ya hapo ndani ya page nitaweka h1 ili kuonyesha kwamba nimefika katika hii page. Kwa hiyo nitaandika welcome hivi, nita save. Kwa hiyo baada ya hapa nitaenda kufungua katika browser, na browser ninayotumia ni Chrome. So nitaingia hapa, nitaandika localhost slash, nitaandika jina la project. Jina la project linaitwa East Files. Kwa hiyo nitaandika hapa East Files, alafu nitaandika jina la faili ambayo ni regular expression. Tunaona tumeingia katika page. Sasa kitu cha kunoti ni kwamba nataka browser na text editor zionekane zote katika skrini kwa mara moja. Kwa hiyo ninaweza nikakliki katika browser hapa, alafu nikabonyeza window direction left. Tunaona browser imekaa left, alafu nitakuja katika text editor nitafanyia hivyo hivyo, lakini nitabonyeza right. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwamba browser na text editor zote ziko sehemu moja. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikakodi, alafu nitakuja huku nitakuwa na refresh. Kwa hiyo tuanze. Tulishajifunza kwamba ukitaka kuandika PHP ndani ya HTML ni lazima ufungue PHP ndani yake. Kwa hiyo nitafungua PHP, alafu humo ndani ndiyo kodi za regular expression zitaanza. Kwa hiyo kabla sijaanza kuandika kodi, ningependa kuelezea nini maana ya regular expression na ni sehemu gani tumika. Sasa pata picha, mfano umempa user sehemu ya kuingiza phone number, umemtengenezea form, alafu umempa input field ambayo anabidi user aingize phone number, lakini user yeye hakuingiza phone number, maybe akaingiza name. Sasa wewe unabidi katika PHP kodi zako inabidi uwe na uwezo wa kuvalidate input, kuangalia kama je, user ameingiza vitu ambavyo umemwambia au amekosea. Sasa huku ndipo tunapata kitu kinaitwa regular expression. Kwa hiyo mfano kama ukiwa unataka user awe ameingiza phone number akaingiza string, utajuaje? Lazima uwe na sheria au uwe na pattern ambazo zitakuwa zina search string kuangalia kama vitu vya mule ndani vipo sahihi au havipo sahihi. Kwa hiyo mfano nikiandika hapa phone ni sawasawa na 0659544366. Hii ni random number tu. Mfano nataka nihakikishe kwamba hii kweli ni namba ambayo iko valid, ni namba ya simu. Tunajua kwa Tanzania digits zetu zipo 10. Kwa hiyo mfano hapa nikiongeza 8, je, utajuaje kama hii namba haipo sawa? Au kama humu ndani baada ya kuandika namba amekuja ameandika R, utajuaje kwamba huyu mtu katika namba yake ya simu uliyomwambia aweke ameweka R ndani yake? Katika hii scenario sasa ndio pale unakuja kupata concept ya kutumia regular expressions. So tuone inakuwaje. Sasa nirudishe hii namba, nitaweka hapa 3. Ukitaka kuanza kuandika regular expression katika PHP itabidi uandike preg match hivi. Tunaona kwamba Visual Studio Code inakusaidia kuchagua function ambazo unazitaka. Hizi ni built-in function katika PHP, ni function ambazo zipo PHP. Kwa hiyo kuna preg match na kuna preg match all. Kwa hiyo sisi kwa sasa tunatumia preg match, lakini mbele katika tutorial tutakuja kuangalia na preg match all inafanyaje kazi. Kwa hiyo nitabonyeza preg match. Kwa hiyo syntax ni kwamba kitu cha kwanza kinachoingia katika preg match ni ile algorithm yako ambayo una validate string. Kwa hiyo kwa sasa mimi nitaweka mabano tu, alafu mbele Ndiyo inakaa string yenyewe. Sasa string tunayotaka ikae hapo mbele sisi ni hii phone number ambayo ipo hapa juu. Kwa hiyo nitaweka hapa phone. Sorry, nitaweka hapa phone. Kwa hiyo huku ndani ya mabano ndiyo sehemu ambayo unahitajika wewe uweke algorithm yako ya kuvalidate kitu unachokitaka. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuanza, ningependa kuvalidate kitu kidogo sana, na ukiwa unaanza kuandika algorithm yako au ile pattern yako, ni lazima uanze na backslash mbili. Kwa hiyo katikati ya backslash humu ndiyo unaweka syntax au algorithm yako ya kusearch kitu katika string. Kwa hiyo mimi nataka niangalie kama ile string yetu ya juu ina character ambazo ni 544. Sasa kwa nini nimesema character, sijasema namba? Japokuwa hizi zinaonekana kama ni namba kwa kuzisoma, inamaanisha unaweza ukasema 6 5 9 0, lakini hizi sio namba, kwa sababu katika data type kitu chochote ukikifungia mabano hivi, basi iko kitu kinamba. Kwa hiyo kama hapa nikitoa haya mabano sasa hivi, nikatoa na hili bano, alafu nikatoa na space ndani, kwa sababu namba haina space. Hii sasa hivi ndiyo inajulikana kama namba, kwamba inasomeka ni 0659 na kuendelea. Lakini kama nikiifungia mabano kama tulivyofungia mwanzo, hii tena haitakuwa namba bali itakuwa string. Kwa hiyo kitu cha kufahamu ni kwamba regular expression inafanya kazi kwa string peke yake, haifanyi kazi kwa namba. Kwa hiyo hii japokuwa inaonekana kama ni namba, lakini ni string. Kwa mimi nataka niangalie hii string yetu kama ina character 544 ndani yake. Kwa hiyo hapa ndani ninaweza nikaandika 544 kuona kama katika string kuna 544. Kwa hiyo kitu kingine cha kujua ni kwamba regular expression ni boolean, ni function ambayo ina return boolean, inamaanisha ita return either ni true kama pattern imepatikana au ita return false kama pattern haijapatikana. Kwa hiyo mimi ninaweza nika echo. Hii echo inasimama baada ya kutoa kitu ambacho kitapatikana. Kwa hiyo ile value ambayo itapatikana kama jibu itatolewa, na value tunajua kwamba itakuwa ni true au false. Kwa hiyo kama sasa hivi nikija katika browser nikirefresh hapa, tunaona imekuja 1, na hii ni kwa sababu pattern ya 544 imepatikana ndani ya string. Kwa hiyo hapa kama nikiandika 514, tunaona katika string yetu hakuna sehemu ambayo kuna 514. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa, tunaona tumepata false. Kwa hiyo hii false inamaanisha kwamba pattern ya 514 haijapatikana katika string. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya regular expression. Nimetaka kuonyesha syntax na namna gani ya kucompile regular expression. Katika episode inayofuata sasa tutaendelea kuangalia concept ambazo ziko deep kidogo katika regular expression. So kaa na mimi mpaka mwisho wa series hii. Asante.